Wa kwanza alikuwa ni marehemu Emmanuel Mzalia Mnunke, wa pili alikuwa ni Robert Kaji Mashara, na mimi nilifata Emmanuel Rwaula mwaka 2005 mpaka 2010. Mpaka sasa katika wilaya hii mwaka 2015 Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko alichukua jimbo hili, alishinda, akamshinda Profesa Kahigi wa upinzani. Na mpaka leo tuko na Dr. Doto Mashaka Biteko, mbunge wa jimbo la Bukombe, ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati na mneki katika halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Nampongeza sana Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kazi kubwa anazofanya. Maendeleo ninayaona na wananchi wanayaona. Lakini hayo yote yanafanyika ni kwa uweza na nguvu inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa jinsi wanavyomsapoti Mheshimiwa mbunge wetu. Maendeleo yanaenda kwa kasi. Lakini pia nitumie nafasi hii sana kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wema ambao sisi wanabukombe ametukumbuka na kututendea. Maana amekumbuka Bukombe, jimbo hili la Bukombe tangu lianzishwe, na mimi nikiwemo mbunge na Profesa Kahigi amekuwepo, lilikuwa halijawahi kupata waziri hata naibu waziri. Lakini huyu Dr. Doto Mashaka Biteko kapewa nafasi hiyo kubwa, tena kapewa naibu waziri mkuu. Manake tumeheshimishwa watu wa Bukombe. Lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi. Lakini unaona hata kazi kubwa anazozifanya kwenye chama. Tulijenga jengo pale la ofisi, halikuwa zuri. Leo nafikiri jana ameshuhudia ufunguzi uliofanywa na makamu mwenyekiti bara ndugu Abrahamu Kinana, jengo zuri ambalo ni wilaya chache au hazipo zenye jengo zuri la CCM kama hilo na ukumbi. Inawezekana hata mikoa ni michache. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa kwa wananchi, kwenye chama. Kwa hiyo lazima tuendelee kumuunga mkono. Wito wangu kwa wanabukombe wenzangu, tumuunge mkono Doto Mashaka Biteko kwenye uchaguzi ujao wa 2025. Lakini sio hivyo tu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mimi ni mstaafu. Kwa hiyo sio kiongozi wa chama leo, lakini sio kiongozi wa serikali, lakini mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Ndani, nje ya chama na nje ya serikali, tuko tunakisemea chama. Kwa hiyo Mungu aendelee kusimama, amsaidie sana na wananchi wamuunge mkono. Tumepewa silaha SMG. Tunataka tuchukue, tupambane, tubadilishe silaha hii, tuweke mkuki. Au wewe unayetaka kwenda kuchukua fomu ya ubunge Bukombe 2025, unategemea wewe utakuwa nani? Lakini sisi tunamtaka Doto Mashaka Biteko na tutaendelea kupambana naye na kumpambania tuhakikishe kwamba CCM inashinda kwa kishindo kuanzia uchaguzi wa mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana maendeleo yapo, tunayaona na huduma tunaziona, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi nyingi kila wilaya.